Ulipita unatoka tena vipi?
Mimi huko mbona nishatoka ndugu yangu.
Eh?
Nimetoka huko.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nilikwambia unamkumbuka yule dogo ambaye ulimpost yule?
Yule dogo nani? Dogo Hamisi.
Yule ndo karudishwa sasa.
Karudishwa kwa nini sasa?
Karudishwa, si ndio Tanzania wanamtaka huyo.
Sasa kama Watanzania wanamtaka vipi wao waangalie majaji wanataka nini?
Kwa hiyo ile biashara.
Eh.
Biashara ile dogo ndio hela yao ile.
Kwa hiyo hii zuga zuga nini wanatuwekea Star Times kwamba oh mara ni nini, kumbe hiyo ni michongo tayari washachonga.
Utaona wiki ijayo utamuona anarudishwa.
Kwa sababu we mwanangu unaona ulipita katika top 20, ulipita na wale watano walotolewa pia na wewe pale hukuwepo, yani ina maana wewe ulipita top 20. Sasa ili imekuwaje tena rafiki yangu tunakuja kuniambia tena sisi tumetoka?
Sisi tumetoka top 20 kweli, mimi nilipita nimeenda hadi kambi, lakini ndio hivyo.
Elisha
Katoka, nimetoka na Elisha.
sasa Elisha mwanangu anatokaje mwanangu?
Sasa anatokaje nini? Tumetoka naye leo.
Oya, kweli BSS mwanangu biashara.
Biashara ile.
Da mwanangu mimi hata siamini yani. Kama wewe na Elisha mmetoka vipi? Sakati Elisha jana aliua.
Sasa nadhani tatizo hilo. Jana kweli tumeua, lakini ndio hivyo.
Da mwanangu yani da sa mwanangu hapa kweli nimeamini kwa mamake ile biashara.
Ile biashara yule mdogo yule tena yule dogo amekata kipande chake alizingua huyo.
Wamekata kipande chake alizingua sana eh.
Alizingua sana, mimi sinamjua. Ndio hivyo ndugu yangu, sema safi.
Da mwanangu sasa hivyo hivyo unajua anakuwa anaharibu sasa BSS zenyewe zinakuwa yani zinakuwa zinakosa utamu. Kwa sababu kama
Hamna dogo sasa. Watu wanamtaka dogo.
sawa watu wanamtaka dogo lakini lazima dogo na yeye awekewe competition. Wakina Elisha wanatoka vipi?
Elisha katoka vizuri tu.
Mesha Amazing yeye kabaki.
Tumetoka watu 7.
Mesha Amazing.
Mesha yupo.
Mesha kabaki. Na sababu ya nyewe akina Elisha kutoka ilikuwa yani mliimba tena mlifanya audition nyingine yani kwa sababu watu hawaelewi
Si ndio audition nyingine ambayo tumefanya.
ambao bado haijarushwa, si ndio?
Hii top 20 dogo si ya kupita, lakini sasa baadaye sisi tumefanya kiweni kipindi wanatafuta ilikuwa inatakiwa watoke watu 7. Kidaboma yeye alitoroka kambini.
Oya. Oya, hiyo mbona kubwa sasa? Kida mbona katoroka kambini vipi tena?
Alitoroka kambini Kidaboma.
Kwa sababu gani sasa?
Basi tu kwa sababu zake tu anazojua yeye.
Akaona kabisa washikaji miayushwe. Da mwanangu, hapo sasa kama Kidaboma katoroka kambini, sasa BSS itakuwa BSS, itakuwa ni uchafu.
Hamna, mbona wewe utakuja ulione tu, lakini wiki ijayo. Nakucheki.
Sasa wanatuharibia sasa. Kendrick ni fundi.
Eti Kendrick ni fundi. Kwani tatizo liko wapi?
Aya mwanangu BSS wanaiharibu. Kwa hiyo mwanangu hapa ndo nimepata picha halisi. Yaani kabisa wanamtengeneza mtu wao. Yaani wanatoa vikwazo vyote ili jamaa apite.
Dogo yule lazima apite.
Sasa mwanangu eti wewe, eti Kendrick. Kwaona Kendrick hayupo kule.
Hayupo, tumetoka ndo hatupo mimi Kendrick, tupo wengi tu Elisha.
Da mwanangu sisi tunahitaji interview mzee.
Hatuwezi sasa tukawapondea tu, tunajua tena. Mkataba unafuka.
Huwezi kuponda vipi tena?
Hamna, sisi bado unajua vipindi vinakuwa recorded. Hapo mkataba unazuia kuwasema vibaya, kwa hiyo hatuwezi kuruhusiwa.
Da kweli mwanangu. Da jamani Elisha, jamani Elisha eti wewe eti Kendrick.
Lakini kiukweli siku hiyo tulichagua nyimbo mbaya.
Nyinyi wenyewe.
Ni haki tu, fresh yani.
Eh.
Da. Ila Kendrick yeye ndo hakufanya kabisa.
Hapo alitoroka mwenyewe.
Da mwanangu, yani mwanangu hapa napata bonge moja la exclusive.
Wewe sikiliza kwanza, mimi nitakucheki baadaye.
Haina noma.